Jamii Media, karibu tukuhabarishe.
Jionea jinsi ambavyo yule mama ametolewa kutoka kule nyumbani kwake, kafanyiwa ukatili pale kwenye lile eneo ambapo tumekuta kabisa kulikuwa na kama watu wanagombana, wanapigana, lakini mwisho tumekuja kuona pale kwenye lile zizi, kwenye kile kinyesi cha ng'ombe ambapo binadamu mwenzetu ameenda kufukiwa, ambaye mpaka jana saa 5 usiku alikuwa mzima na alikutana na baadhi ya watu na aliendelea na mazungumzo na hata mtoto wake alikuwa naye. Lakini asubuhi mwenzetu tumemkuta amelala kwenye kinyesi cha ng'ombe. Kamati ya usalama ya wilaya tumesikitishwa sana na jambo hili, lakini baada ya kumsafisha tumekuta kweli ana makovu na majeraha mengi shingoni na mgongoni, kwa utafiti wa awali wa wenzetu wa jeshi la polisi. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba kulikuwa na mapambano kidogo kabla ya mwenzetu kuweza kuingia au kuwekwa kwenye hicho kinyesi cha ng'ombe. Tafadhalini sana, naomba tutoe ushirikiano. Tuache kuficha wahalifu, kwa sababu waliofanya hiki kitendo ni wenzetu humu humu kwenye hii jamii. Tusifichiane mambo ambayo yanaleta viashiria vya uvunjifu wa amani kwenye eneo letu. Miaka 2 sijui iliyopita kuna watu wameuawa kikatili hivi hivi kwenye hii ardhi, na usikute hao walioua hawajapatikana. Imejirudia tena. Sasa itakuja kujirudia mara nyingine kama hatutachukua hatua mapema. Kwa hiyo kamati ya usalama ya sasa hivi niwaambie, tumeamua tutamkamata kila mmoja, hata ujifiche vipi.
Jamii Media, karibu tukuhabarishe.